Hii ni stori ya kijana mmoja ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam na alikuwa na rafiki yake best friend yuko Mbeya. Rafiki yake alikuwa tayari amejipata, ana maisha ya utoshelevu, yaani ni kama ana karibia nusu awe tajiri anayeeleweka. Lakini jamaa alikuwa bado ndo kwanza ametoka kumaliza chuo. Sasa wakati wanaendelea kuwasiliana, akamwambia da, aisee, mimi kama nilivyoenda chuo nilienda kupoteza muda. Wewe jamaa umemaliza tu la saba ukaanza kupambana, saa hizi maisha yako yana utoshelevu, umejipata. Kwa hiyo naomba unisaidie aisee, dili unazopiga huko angalau na mimi nianze kujitafuta, kwa sababu ajira huku ni ngumu. Kuna wengine ambao walitutangulia wamemaliza chuo mpaka sasa hawajapata ajira. Akasema haina noma, wewe njoo Mbeya, mimi nitakupa mchongo. Alafu jamaa ndani yake alikuwa na kiu, vyovyote itakavyokuwa, shortcut au njia halali, lakini alikuwa anataka kufanikiwa. Basi akafika Mbeya, inabidi rafiki yake akae naye akamwambia, bwana, mimi si kwamba nafanya business za halali kabisa moja kwa moja, hapana, ni akili tu, michongo ya hapa na pale, lakini najua wewe ni mwanaume, naweza nikakuelekeza hapa, kama utakubali sawa, lakini kama utaona sio poa ni sawa pia, ila ni nia tu na lengo la kusaidiana. Akasema mimi kama wewe miaka yote hiyo mpaka sasa hizi umefika ulipo hapo, hakuna baya lolote limekupata kwenye mitikasi yako, wewe nielekeze tu, mimi haina noma. Akasema sawa, sema hizi issue unatakiwa nini, uwe makini. Mimi hapa natengeneza pesa bandia, nipo kwenye hilo kundi. Kwa hiyo tunachokifanya ili pesa hizi bandia ziweze kutusaidia, tunaenda kuchukua mchele kwa wakulima. Mchele kama mchele, yaani wenyewe wakulima wakishavuna wanaukoboa kabisa, kunakuwa na mashine huko mashambani. Kwa hiyo wenyewe wanakuja na mchele. Tunapoenda na hizo hela bandia tunachanganya, ni kama katika 100,000 alafu 20,000 ndo unachanganyia. Ndo hivyo akasema, kama ukifanya hivyo hawawezi kukukamata. Akasema hamna, wale kule bado, yani ni kijijini kule bado hata hawajachangamka, hawajui pesa bandia zikoje, pesa halali zikoje. Yani wana katika zile pesa wanazitanguliza zile za ukweli juu na zile za manini mafeki yale yanakuwa chini. Kwa hiyo hawaelewi ni sasa wanajua kuhesabu tu ta. Na mashine kipindi hicho zilikuwa bado hazijafika zile za kuhesabia. Sawa, mimi niko tayari. Anasema poa, basi nitakuunganisha na hao mabosi zetu ili waweze kukupa mtaji sasa wa kuanzia, twende kwa wakulima. Jamaa akasema poa. Kweli wiki iliyofuata ikawa ndo kipindi sasa wameshavuna kulewa, wanakoboa wanauza wakulima. Akasema tunatakiwa twende, uko tayari? Niko tayari. Mtaji akapewa, kama ni ina maana kama ni kibunda cha milioni zile 800,000 zote zinakuwa makaratasi bandia, alafu hizo 200,000 ndo zinachanganywa zile za ukweli na uongo na ukweli. Sawa sawa, wamefika kule kweli wakafanikiwa kuwapiga, maana kuwapiga maana ndio kuwatapeli, wakawatapeli wale, toa hela zao bandia na mchanganyiko, wakachukua magunia ya kutosha ya mchele, wakarudi zao mjini. Huko mjini wanakuwa na alternative mbili, waweke katika manini yanaitwa yale, waweke kwenye store kwa ajili ya kusubiri ukipita msimu wa mchele, ukija msimu mwingine manake mchele unaongezeka bei, wenyewe ndo wanaanza kutoa store kwenye ghala. Store wanaweka store. Sasa huu wanaweza wakauchukua tena huu mchele wakausafirisha na nchi za jirani kama Malawi, Zambia, ndo walivyokuwa wanafanya biashara zao. Haya, wameenda Hiyo awamu ya kwanza akafanikiwa kweli, akapata hela za kutosha baada ya kufanya mauzo ya mchele ule ambao waliuza. Pesa zimekuja na yeye akaanza zake maisha pale, kapanga nyumba yake nzuri nini. Awamu ya pili piga hela vizuri, maisha yanaenda. Akasema kumbe we, sasa kwa nini hukuniambia mimi muda mrefu? Mimi nimekaa chuo nahangaika. Akasema ndo maisha yalivyo rafiki yangu. Yaani biashara yao au ilikuwa ni kwamba wanavyoenda kule vijijini, wakiona kama watu wameshtukia, wanahama kijiji kingine, wanahama kijiji kingine. Ni kama vijiji unajua viko vingi. Kwa hiyo wakiona wameshtukia tu, wakishapiga hela kijiji hiki wanahama, wakishapiga hela kijiji hichi wanahama, hivyo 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 hivyo, na vijiji viko vingi, umeelewa? Ikawa ni ndo ishu zao hizo, na sio biashara tu ya mchele, na biashara nyingine, viazi, sijui nini, wenyewe wanadili na wakulima, wakulima wa mazao. Kipindi wanapovuna wenyewe ndio wanaenda na zile pesa. Sasa na kipindi hicho kulikuwa bado hakuna zile mashine za kuhesabia katika vijiji vyao, hakuna mashine zile za kuhesabia pesa. Wao wanapiga kijiji, wanahama. Mkulima anapigwa, akipeleka pesa benki, benki wanashangaa, mbona hela bandia? Hela zilizopo hapa ni shilingi fulani, hizi nyingine zote ni bandia. Sasa kukumbuka kwamba ni mtu fulani tulimuuzia ni ngumu. Watu jamaa wameshasepa, wako kijiji kingine, wanaweza katoka labda wilaya hii wakaenda wilaya hii. Hiyo yalikuwa ndo maisha yao. Sasa huyu jamaa the next day, yani wakati mwingine mwenzie akasema mimi naenda kijiji fulani, ukishapiga pale utakiwi kurudi tena kwenye kijiji mpaka wasahau. Yani unapiga alafu unapotea kama misimu kama miwili mitatu, alafu ndo unarudi tena. Huo ndo utaratibu walikuwa wanaofanya. So jamaa amepiga na yeye alikuwa anahama vijiji kama hivyo, anahama, piga mara ya kwanza kaenda vizuri, kapiga mara ya pili, hivyo maisha yake yanaendelea. Kaona hii lilikuwa vizuri sana. Yaani alikuwa anatamani ningejua kabla nikaachana mambo ya chuo. Chuo nilikuwa napoteza muda, pesa si ndio hizi eh. Kitoka hapo wanaenda wakitaka kula bata wanakula bata za maana maana pesa hawazitolei jasho. Sasa kumbe wanakijiji walishafunguka, yani walisanuka, kusanuka kwa Kiswahili, walishagundua, walishawabaini na wakawa wanaambiana na kijiji, yani wakaambia na kijiji cha jirani na kijiji cha jamani, kuna watu wa hivi wa hivi wa hivi wanakujaga kama wanakujaga kama wanunuzi wa mchele, ni matapeli wana hela za bandia. Kwa hiyo wakawa wamepanga chongo. Sasa wenyewe si wanajua kabisa tukitoka kijiji hiki tunakuja hiki hiki, yani wanazunguka hivi, si ndio? Na mkulima huwezi kumjua kila mteja, wanakuja wateja wengi, kwa hiyo huwezi kujua kila mteja. Kipindi hichi huyu jamaa alikuwa anataka kupumzika, akasema mimi sitaenda awamu hii. Akasema sawa, sisi tuko tuna washikaji wengine tunaenda. Huyu sasa mgeni aliyetoka Dar es Salaam, yeye aliyetoka chuo, mwanachuo tuseme. Basi imefika nani hiyo siku, jamaa wameenda, kumbe wameshaambizana vijiji vya jirani, yaani ni kama watu wako macho, wako tayari kuwapokea wa matapeli. Huyu jamaa ambaye ndo mwenyeji alimwelekeza mwenzie biashara, akaenda na washikaji wenzie. Walivyofika, walipotoa tu zile hela, wameshachukua nini, hai ni shilingi ngapi? Walipotoa tu hela, wanakijiji walitoa mapanga, ni waliwakatakata kama nyama. Stori inasikitisha, lakini hiyo ni stori ya kweli. Yaani kama mtu unakaa Mbeya utakuwa unaijua hii story. Walikatwakatwa kama nyama, waliuawa vibaya wanakijiji kwa hasira. Sijui ushawahi kusikia wanakijiji wenye hasira?
Unajua na kijijini hawana bastola, hawana nini, silaha yao kubwa ni mpanga. Jamani, walikufa kifo kibaya wale watu. Kwa hiyo ni mwenyeji huyu rafiki mtu na wenzie, yeye tu ni kama Mungu alimwepusha. Hiyo siku hakwenda, na baadhi wengine walifanikiwa kukimbia, kaingia kwenye magari. Yaani ilikuwa ni mtu limekupata panga, umefanikiwa kukimbia, ni kakimbia mbio kwenye gari, washa gari shwa. Wanakijiji walikuwa na hasira zile, hasira za mwisho, kwamba sasa imefika mwisho mwisho. Nafikiri na huo ukawa ni mwanzo kwamba kile kijiji, kila kijiji, yani kule kuendelea, yani development ile, kuwe na mashine zile. Unakuta mtu hata kama ni kwenye kibanda chake cha wakala nini, anakuwa na ile mashine ya kuhesabu, haina tu ya kulamba kufanya wakawa na zile mashine, yani wakaelimika, kwa sababu ilikuwa tu hii loko loko ile, yani chukua pesa na hesabu tu, analamba, anajua hii bunda la milioni 1, hii milioni 2, saa hizi wanazihesabu ta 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 ta, mashine zipo. Kwa hiyo labda wamebadilisha. Anyway, kama bado kuna hayo mambo, manake wamebadilisha mtindo mwingine wa kuwapiga, sababu utapeli huwa hauishagi tu hivi kirahisi rahisi. Kwa hiyo unakuwa tu makini kama unafanya biashara yako sijui ya wakala nini, kuwa na ile mashine ambayo inasaidia unahesabu na unaona pesa bandia ni zipi. Kwa hiyo story ya jamaa ndio ikaishia hivyo, huyo mwenzie akauawa na hao wengine ilikuwa si walikuwa ni wengi waliuawa. I say si story ya kweli. Mtu yoyote ambaye anatokea Mbeya nadhani atakuwa anaisikia. Ni ya muda mrefu, miaka kama mingapi sijui imepita. Baada ya yale mambo yalivyotokea, ikabidi jamaa aamue tu kuhama pale Mbeya, akahama akaenda zake tena Tunduma kupambana, sababu kuna hela alikuwa nazo kidogo, akaenda kuanza biashara kule, akajiapia kabisa, mimi nitafanya biashara halali, sitajihusisha tena na biashara haramu. Maana aliponea chupu chupu kufa. Angeenda na yeye, manake na yeye kingemkuta. Saizi ingekuwa ni story nyingine. Kaachana na hayo mambo, akaamua na kuokoka kabisa, Mungu alivyomwepusha na mambo makubwa. So akaendelea na biashara zake huko Tunduma, akapata na familia, maisha akaendelea. So huo ni mwisho wa story hizi za Mimo. Mimo ana story nyingi sana na story ni za kweli. Sema tu labda katika usimuliaji bado niko nazoea kamera, kwa hiyo inawezekana uelewi vizuri usimuliaji wangu, ila ndio hivyo hivyo tutafika. Naomba usisahau kusubscribe channel hii na usisahau kushare linki ili na wengine waje watazame, wa subscribe jamani, angalau huu mwaka kabla hujaisha tufike subscribers 1,000, tusonge mbele. Asante sana wewe uliye subscribe, wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa muhimu sana. Usisahau kuweka alama ya kikengele hapo ili kukupa taarifa ninapoweka story mpya. Jina langu naitwa Abia Telatela aka Mimo. Bye.